Mmeona watu wakiwa katika umoja wakafanya mambo mengi ya ajabu. Sisi tunataka tuende katika masuala ya kiroho, tuwe na umoja wa kiroho ambao utazalisha mazao ya kiroho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tusome Yohana 17:20 mpaka 23.
Si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Mwenyewe kusoma ni maombi ambayo Yesu aliliombea kanisa. Na unajua kitu ambacho alituombea, alimwomba Mungu akamwambia wawe na umoja kama mimi nilivyo namna gani? Kama mimi nilivyo na umoja na wewe. Ukimwangalia Yesu katika kuzungumza kwake siku zote alisema, mimi siongei mambo yanayotokana na mimi mpaka niwe nimeyasikia kwa Baba ndio nayasema. Kwa hiyo walikuwa na umoja, walikuwa tuned, walikuwa pamoja. Asingefanya kitu ambacho hajakisikia kutoka kwa Baba. Kumbukeni sisi ni nuru na chumvi ya ulimwengu. Sisi tunatakiwa tuwe in tune katikati yetu sisi, lakini pia na Mungu Baba. Akamwambia mfano, akamwambia ule umoja nilionayo mimi na wewe, wawe na umoja wao kwa wao. Yesu alituombea hicho kitu. Mimi nalipenda sana kanisa la Sambarai. Sana, nawapenda sana. Hili ni kanisa zuri sana. Mna tabia, mna nature ambayo ni nzuri sana. Na kama mimi kama mwanadamu naweza kupenda, nafikiri hata Mungu anatupenda sana. Sijui kama mnanificha mambo, lakini mimi sijasikia chokochoko na fitina na maumbea na mashtaka katikati yenu. Ni watu mnaochukulia mambo yenu taratibu na mnapendana na vitu kama hivyo. Mungu anatupenda sana. Mungu anapenda sana hiyo tabia. Hata kama kuna shida tunaendana nayo taratibu, tunaishughulikia taratibu mpaka ile shida inapona. Mungu anapenda sana. Kitu tunachomuomba Mungu atuzidishe katika hali ya kupendana na umoja wa Roho Mtakatifu, ili ya kwamba hata tunapomwomba Mungu kitu, nguvu ya Mungu ishuke katikati yetu, ile revival, ile kitu wanaita uamsho uanze katika maisha yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alituombea akasema wawe na umoja, ninawaombea wawe na umoja, kwa sababu alijua ya kwamba tukiwa na umoja tukapatana, nguvu yeye anasema atakuja, atakuwa katikati yetu na nguvu yake itakuwepo katikati yetu. Na alijua kwamba tukipishana tukawa saa zote tu ni kugombana, ni kusengenyana, ni vita, ni hivi, atashindwa kufanya kazi katikati yetu. Biblia katika Amos 3:3, nitasoma Amosi 3:3, inauliza swali, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Amos 3:3, andika tu, utasoma ukiwa nyumbani. Msingi wa mafanikio ya maisha yetu ni kupatana. Msingi wa kukua kwa kanisa hili ni kupatana, ni kukubaliana, ni kuwa na umoja. Umoja na mapatano na makubaliano humruhusu Mungu kuingilia kati mahitaji ya watu, humruhusu Mungu kufanya mambo. Mungu hapendi ubinafsi, lakini katika dunia hii siku za leo utashangaa watu wanaweka mbele masuala ya ubinafsi. Mimi nimefanya hiki, yule amefanya hiki, mimi ndo ninajua kanisa letu sisi ndo zuri kuliko. Kuna kitu kingine mimi sikipendi kabisa kinaitwa concert. Tunasema tunaenda katika concert, kwa hiyo ni mashindano ya waimbaji na maonyesho, wanaweza kukatika, huyu anakatika zaidi kuliko huyu, huyu ana sauti inayoteleza inacheza cheza na naye kuliko huyu. Lakini hawa watu wameumbwa na Mungu yule yule mmoja, si ndio? Mungu yule yule mmoja akanipa sauti yangu inakoroma, ya kwako beautiful.
Lakini ni Mungu yule yule, watu wanajitengenezea mashindano, Mungu hapendi. Yaani mimi na waga naonaga zile concert na yale mashindano yanayofanyikaga hapa, Mungu anafunga macho, hataki kabisa. Kwa sababu Mungu angependa tukiimba tuimbe kama mmoja, tukifanya chochote tufanye kama mmoja. Jambo la mwisho ambalo nataka niangalia, niseme karibu na mwisho, turudi katika kitabu cha Mwanzo pale pale tulipoangalia Mwanzo 11 ule mstari wa 6. Nataka tuangalie hapo sasa. Niseme pointi hii: Mungu haendi kinyume na watu waliopatana. Mungu mwenyewe alikiri akasema, watu hao hawatazuiliwa neno watakalokusudia kulifanya. Naomba tufike pale Mwanzo 11 mstari wa 6. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoweza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno watakalo. Hebu jiulize, nani anaongea maneno? Nani alikuwa anaongea maneno kanisa? Nisaidieni.
Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe anathubutu kusema hivyo kweli? Anasema mimi ya watu siwawezi. Wameshapatana, wameshakuwa na nia moja, hakuna kitu ambacho wamepanga kufanya watakaloshindwa kufanya. Sasa kwa sababu ilikuwa ni uovu na Mungu hakubaliani na uovu, akasema ngoja nishuke nikawachanganye lugha, nikawavurugie mapatano, nikawaondolee umoja wao. Ndio ule mnara ukakoma na wale watu wakatawanyika katika dunia. Mungu anajua ya kwamba tukishikamana tukanena neno moja, sisi sote tukawa na kiu ya kuona roho za watu zinaokolewa. Ngoja niwaambie, msije mkanitafsiri vibaya, msije mkasema yule mchungaji anajisikia vibaya kuona viti vitupu. Mimi hata hivi viti havitoshi, si nimewaomba tuchangie viti, si bado nawadai viti, msisahau bado nawadai kiti. Wale ambao hamjatoa, naomba muendelee kutoa viti. Kwa hiyo hivi viti hata havitoshi. Tamanio la moyo wangu ni kuona vijana wanaacha dhambi, wavuta bangi, walevi ambao eti wanachukuliwa wanapelekwa sober house. Hapo sio mahali pa kamili. Hii ndio sober place. Hapa ndipo mahali ambapo, hapa ni sasa niseme tu makanisa ya watu wanaomcha Mungu ndio mahali ambapo panaweza kumtengeneza mtu akanyooka kweli. Sober house wanajitahidi, wanajitahidi, wanafanya kazi nzuri sana, na hutaamini sober house imeanzishwa na Waislamu. Watu wengi hawajui sober house zile zimeanzishwa na Waislamu. Sasa sisi tuliookoka tunaweza tukafanya hata zaidi. Sema amen. Tunaweza kufanya zaidi. Wewe ndugu yangu, wewe mama, wewe dada, ni walevi wangapi mnawajua huko mtaani? Sio mara moja, mimi kuna siku mimi na mume wangu tunapita kwenda nyumbani, tukaokota kababa kamoja pale katikati, kamelewa Mungu wangu, ile ameona taa akadondoka kwenye majani kule, na kulikuwa kuna mvua. Hutaamini, tulimbeba yule baba tukampeleka kwake, ni hapo tu jirani na kwetu, na anamjua askofu. Mpaka lini tutaona ndugu zetu wanaoteseka? Kwa nini msiwe na huu uchungu ulionao mimi? Kwa nini na nyinyi msikasirishwe na kuona kwamba oh, kijiji chetu kimekaa tu vile vile? Kwa nini msifike mahali mkasema mimi sitakuwa nimeokoka mwenyewe hapa kijijini? Mungu anasema tukikubaliana hakuna kitu kitazuiliwa kwetu, na mkutano ule tutakaofanya utakuwa ni mkutano wa kuwakusanya. Ngoja niwaambie kitu, ile mimba ya uzazi wa kimungu wa kuokoa, au niseme ile mbegu ya kuumba uzima ndani ya maisha yako katika kijiji cha Sambarai iko kila mahali. Na kwa kawaida mkutano wa Injili ni tangazo kwanza kabisa la kusema kuna kanisa hapa. Kuna watu hata hawajui, sababu wengine wakiuliza wanadanganywaga, wanaambiwa nini? Hakuna kanisa la walokole hapa. Mimi nimeambiwa kuna mtu na familia yake yuko.
Hata alipokuwa anaumba katika Mwanzo 1 mstari wa 26 alisema na tumfanye mtu kwa sura yetu, plural. Hakusema nafanya mtu sasa kwa sura yangu. Angeweza, yeye si Mungu na si ni mmoja, lakini alitufundisha. Naomba fungua Mathayo 12 mstari wa 25. Naomba tuone kitu pale. 12 mstari wa 25.
12 mstari wa 25. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama.
Kwamba tukiwa hatuna makubaliano kama kanisa la Sambarai, kama hatutaka tukubaliane kitu, hatutaivisha. Wachaga anasema hatutaivisha chochote. Lakini sisi tukikubaliana kitu, Mungu anajua nguvu iliyoko katika mapatano, na anasema mimi nashuka na kuwa katikati yao. Unajua Mungu aliposhuka kuangalia wale wanadamu waliokuwa wanajenga ule mnara wa Babeli, angeweza kama Mungu kuwanyang'anya nyundo akayeyusha na si Mungu matofali akayafanya yakawa liquid. Mungu wetu ni Mungu ati ana nguvu, lakini hakuwanyang'anya nyundo, hakuwanyang'anya mawe, lakini alivuruga umoja wao, akavuruga maelewano yao. Wahubiri wengine huwa wanahubiri ujumbe wanasema, wakafikia mahali anamwambia nipe nyundo, anamletea kisu, anamwambia niletee jiwe, anamletea chepeo or something like that. Yaani kwa hiyo kukawa na vurugu kiasi kwamba walianza kuvurugana mpaka ile kitu haikujengeka tena. Sisi tunataka tukubaliane, tumwamini Mungu kwa kilio, tukaazime na watu waje watusaidie kulia kwamba sisi tumefiwa na jamii yetu hii tumefiwa. Mimi napandaga na gari langu hapa jamani, naona watu wa maana huko barabarani wamenyooka, nasema Mungu akamwokoe basi na huyu. Hivi ninawatamani kabisa, wako huko barabarani wamenyooka wazuri kama nini, lakini wanamcha shetani, hawamchi Mungu wa kweli. Mungu atusaidie sana. Mungu anatufanya tunakuwa hatuzuiliki, unstoppable, tunapokuwa na umoja. Amesema mwenyewe akasema hawatazuiliwa, they are unstoppable. You cannot stop them, huwezi kuwazuia neno watakalokusudia kulifanya. Mimi nataka leo tusimame na hiyo nguvu, tusimame na hiyo hali. Tuangalie mfano wa mwisho katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tuangalie jinsi ambavyo kanisa la Yesu Kristo lilipokubaliana mambo. Matendo, utasoma mlango ule wa pili mstari wa kwanza, alafu utaruka utaenda 42 na 47. Matendo 2:1.
Matendo 2 mstari wa kwanza hapa moja mstari wa
42 na 47.
42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Mpaka 47.
Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate
Nyumba kwa nyumba.
Nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kumpendeza na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Katika Agano la Kale wale watu walijenga mnara, lakini katika Agano Jipya Matendo ya Mitume anasema hapa, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi.
Mimi nitakuwepo katikati yao. Kanisa, sijui ninaweza nika emphasize, ninaweza nikasisitiza jambo hili kwa kiasi gani. Tunahitaji kuwa na umoja ili Mungu atende yale tunayomuomba. Biblia inasema miujiza mingi ikatendwa na mitume. Hii sio kitu ya kusikia, hii itatendeka kwetu endapo sisi tutafanya kazi. Wokovu, uamsho wa kweli, vijana watakaomcha Mungu wamtumikie Mungu. Biblia inasema kanisa likaongezeka kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa nini? Kulikuwa kuna umoja kanisani. Yaani hii ishu ya umoja na upendo na makubaliano haihitaji hata presha kubwa. Nimesema hivi, mume na mke nyumbani wakakubaliana, wakapatana, nyie huko nje mtaona tu mambo yalivyo, mtaona wakibarikiwa, watoto wao wakisoma vizuri, mambo nyumba yao walikuwa hawajawahi kujenga wakajenga, yaani vitu tu vinaonekana, sio kama unanielewa. Kumbe watu bwana kule ndani wamefanya nini? Wameshikamana. Kwa hiyo sisi hapa kanisani tukikubaliana jambo, tukashikamana, tukamwamini Mungu, tukafanya kwa upendo na kwa imani, utashangaa huko nje mambo yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka tupatane kwamba mwaka huu Mungu atupe mkutano mmoja mzuri, na mniombee mimi pia, kwa sababu ninataka nianze kuapproach baadhi ya wahubiri, niwaombe watupatie angalau mkutano wa umisheni, kwa sababu maandalizi ya mkutano huwa ni gharama kubwa sana, ni pesa nyingi, na mtumishi yule mara nyingi analipwa, kwa sababu tutahitaji waimbaji, wanamuziki. Tumwombe Mungu atusaidie tuweze kuwa na mkutano wa kutangaza tu ya kwamba kanisa la Mungu liko hapa, na wale ambao hawajaokoka waokoke, na wale ambao wameokoka huko huko mitini wameingia huko, adui anawachezesha chezesha huko mpaka anawarudisha nyuma, wajue wana mahali pa kuja kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusimame, naomba usimame kwa miguu yako, tumuombe Mungu, tumwamini Mungu, na tutafanya tendo dogo sana.